Umewahi kuingia toilet kabla ya kujisaidia ukaona kuna vijidudu vidogo vyeusi vinatoka kule kwenye shimo?
Mm. Mm.
Sasa wale ni hatari sana, kwa sababu wale wakitoka huwa wanakuja na bakteria.
Ah, okay.
Kwa hiyo anaweza akatua kwenye mlango, ukishika mlango tayari umepata UTI.
Wadudu.
Okay.
Na ndio maana yes, na ndio maana
Sasa ni urinal mkononi hao
Wale
yani
kwenye mchambisho.
wadudu
testi, ngoja testi ya kwanza, kwa mfano hii testi ambayo tulifanya, ukishika yale maji yenye bakteria wa UTI kwa mkono unashikwa na UTI.
Mm. Mm.
Na kama kuna mtu yote anabisha, sisi tutakufanyia testi,
Ndio.
Mimi hapo
alafu baadaye uende upime uone. Kwa hiyo yes, ya kina, sio kwamba tutakusema tu, tunaogopa mtu wa kuzungumza tu.
Mmefanya research, mmeona hiyo. Okay.
Mimi unajua nachunga watu,
ndio.
Ndio.
na kwa sababu unajua hiyo research ilisababishwa na watu wengi wanatuma maombi ya kuombewa. Kwa hiyo nikashangaa kwa nini watu wengi wana shida sana huu ugonjwa.
wa UTI
Mm.
Kwamba mtu anaombewa leo, unaangalia labda jina lake uliona wiki iliyopita, mwezi mmoja anaumwa tena, anaumwa tena.
Mm.
Nikasema hii ni shida kidogo.
Waza pepo limekaa, pepo la UTI.
Na kuna kitu ambacho tulisahau,
Kumbe
Ndio.
ndio.
naomba mnisaidie ili niwape hii namba.
Sawa sawa.
Mtu yote ambaye anataka kupata haya maelezo kwa kina afungue simu yake eneo la message, aandike neno pamoja, neno rahisi tu, pamoja ya Kiswahili, alafu atume kwenda kwenye namba 0755 700 820.
Ehe. Ndio. Ehe. Mhm. Ehe.
Naomba
700 820.
Tutaje tena namba? Tutaje tena namba?
0755 700 820.
55 820.
20
Naenda kwenye message ya kawaida nasema neno pamoja, si ndio?
Yes.
Andika neno pamoja. Yaani ukitaka msaada zaidi.
Yes.
Okay.
Fungua ule upande wa ujumbe mfupi wa maandishi. Andika neno pamoja, alafu litume kwenye namba 0755
Pamoja
Mhm.
0755 70 08 20.
70 08 20. Twende.
Kwenye menu ataona kuna eneo UTI sasa basi.
Ehe.
Mbele ya hilo neno UTI sasa basi, mbele kuna kodi ambayo ni U23.
Sasa basi
U ikimaanisha UTI mwaka 2023.
Mhm.
23.
23, okay.
Tumeweka malengo mpaka kufikia mwaka 2030 nchi nzima ya Tanzania UTI iwe imekwisha kabisa.
Sawa sawa.
Inawezekana.
Sisi tupo tayari kuwahudumia kwa saa 24. Wao ni hiari yao kukubali au kukataa.
Au kukataa.